Disemba mwaka 2015 mliazimia kutoa elimu bila malipo, jambo ambalo liliongeza idadi ya wanafunzi kutoka kwenye asilimia 48 kwa wale wa madarasa ya awali kwenda mpaka asilimia 138. Kwa shule ya msingi ilitoka kwenye asilimia 87 ikaenda mpaka asilimia 104, na kwa sekondari ilitoka asilimia 88.1 ikaenda mpaka asilimia 96.6. Na napoongelea katika darasa kwa maana form 1 tunao zaidi ya takriban wanafunzi 51,000 ambao walifaulu na kujiunga na kuendelea masomo yao. Chimbuko hili ni kutokana na wito na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya utekelezaji wa kuwapa Watanzania wote elimu bure bila malipo, jambo ambalo limesaidia na kuwezesha katika mkoa wangu tumepokea sio chini ya takriban ya bilioni 3 na milioni 750 katika upande wa shule ya msingi, lakini bilioni 9 na milioni 170 katika upande wa shule ya sekondari. Ni fedha nyingi ambazo mmezitoa, lakini zimewezesha kwa kiwango kikubwa sana kuwafanya watoto hawa hasa wazalendo, wanyonge na maskini wa taifa hili kupata fursa nao ya kuendelea masomo yao. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama itoshi, katika mkoa wangu nazo shule za sekondari 323. Kati ya shule 134 ni shule za serikali na 185 ni shule za private, nikiwa na maana ya shule za watu binafsi pamoja na mataasisi ya shirika za dini. Lakini leo tunao furaha kubwa kama mkoa kuwa wenyeji wa kupokea vifaa vya maabara, na katika mkoa wangu tulifanikiwa kujenga vyumba vya maabara 414 na vyumba ambavyo vimeshakwisha kukamilika mpaka sasa ni 403, jambo ambalo linatupa nafasi kubwa ya kukamilisha vilivyobaki kwa muda mfupi uliobaki. Lakini tunapoelekea kupokea vifaa hivi, ninazo shule 136 ambazo zinapaswa kupokea vifaa, lakini ndani ya shule hizo shule 13 zitapata na imani ya awamu inayofuata na kupelekea shule zilizopungua 127 kupata katika kipindi hiki. Tunao furaha kubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama mkoa, hasa mkoa ulio na wanafunzi wengi na ulio na wananchi wengi, kupokea kutoka kwako na kupitia jeshi letu la wananchi ambao ndio tunaamini tutapata vifaa hivi kwa wakati katika mashule yetu, si tu katika mkoa huu, lakini kwa niaba ya wakuu wa mikoa wenzangu, nina imani pia wafurahi wanaisubiria, kwa sababu uwepo wa vifaa hivi utaongeza sana tija katika upande mzima wa kufanikisha watoto hawa kufanikiwa katika masomo yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru pia katika mkoa wetu tuna vituo 40. Vituo hivi 40 ni vituo vya watoto wenye mahitaji, lakini katika mkoa mzima pia nazo shule 4 ambazo ni shule maalum ambazo zinahitaji vifaa hivi. Leo tunafahamu sio muda mrefu hapo mchana napo tutapokea pia. Ni vifaa ambavyo vitasaidia sana watoto hawa kuweza kupata elimu bila kubaguliwa na mazingira au changamoto ya maumbile yao.
Tunapambana, tunapambana, tunapambana. Yeah.